Katika swala la kujidhihirisha, kwa nini bado Lion anabaki kuwa King of the Jungle? Kuna vitu viwili vitatu vya kuzingatia au kuviangalia kipindi unataka kupima kuhusiana na haya mambo. Katika ulimwengu ambao upo sasa hivi wa Bongo Flava, kuna wasanii wawili ambao wao wanashindana kwa kasi kubwa sana, ambao walikuwepo sehemu moja, mtu mmoja akiwa anamiliki mwenzake, lakini sasa hivi amejitoa, amebaki kuwa na lebo yake, alafu na mwingine na lebo yake. Hapa tunaongelea WCB na Konde Gang. Lakini kuna vitu ambavyo hawa watu mpaka sasa hivi kwenye ushindani wa kutoa mziki imekuwa back to back, yani kama wanataka kutoa na roho hivi katika upande wa kutoa mziki. Lakini hebu tuangalie kwamba King of the Jungle bado anaendelea kuumiliki huu mziki. Mi naweza nikasema ndio kwamba Simba bado anaendelea kuumiliki huu mziki kwa sababu kuna vitu viwili vitatu ambavyo tangia Harmonize atoke WCB, lakini kuna vitu ambavyo bado naona anaviiga kutoka kwa Diamond. Kwa mfano, mwaka 2013 Diamond kipindi anatoa Number One Remix ambayo alimshirikisha Davido. Mndani ukiangalia kwenye Number One Remix utakuta Diamond kuna suruali fulani hivi ambayo amevaa yenyewe ina mistari mistari hivi kama ya zebra inashuka chini hivi. Kwa hiyo ukiangalia katika ile video mpaka kipindi kile watu wakasema, ah, ile suruali ambayo amevaa Diamond inawezekana ndio ile ile aliyokuwa ameichukua kutoka kwa Wema nini, ndio akaingia nayo kwenye video. Umeona, basi ikawa ni kichekesho. Lakini tuki fast forward miaka kadhaa mbele, ambao Manda Kiwe, ngoma mpya ya Harmonize ambayo imetoka, kuna suruali kama ile ile aliyovaa Diamond karibia miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba katika huu ushindani kati ya kiongozi na mfuasi, bado kwa Diamond Harmonize anaonekana bado kubaki mfuasi, kwa sababu huwezi ukavaa kitu ambacho kumbe kilitrend miaka kadhaa iliyopita nyuma. Sijui umenielewa.